Honestly speaking, ngoma ya Enjoy ya mtu mzima Juma Jux featuring Diamond Platnumz imekuwa ni moja kati ya ngoma ambaye imefanya vizuri kinoma noma mwaka 2023, yani 2023. And this is the naked truth kwa sababu hapa we are speaking about the numbers. Wazungu wanasema numbers don't lie. Usituambie kitu kama huna proofs ya numbers. Sijui unanielewa. Sasa Juma Jux amelithibitisha hilo kwamba ngoma yake Enjoy ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri kinoma noma mwaka 2023 kwa kuposti katika digital platforms mbalimbali numbers ambaye Enjoy imefikisha. Sijui unanielewa. Sasa baada ya kushare hizo video ambao umekuwa ukiziona hapo kwenye screen yako, Juma Jux aliandika hivi: "Enjoy its 2023 smash number song, no doubt. Big shout out to my brother Diamond Platnumz for our achievement. Enjoy in undisputed number one song of the 2023 East and Central Africa. Enjoy ni wimbo wenye miezi 5 tu, lakini stream zake na matokeo yake ni makubwa kuliko wimbo wowote uliotoka mwaka 2023 in East and Central Africa. Wimbo unaoongoza kupendwa kwa kila rika, yaani wazee, vijana hadi watoto. Umaarufu wa wimbo huu unadhihirika katika matukio na mazingira mbalimbali yaliyoshuhudia watu binafsi hadi ya kiserikali. Naweza kusema umaarufu wake huufanya kuwa wimbo unaoleta unit kwenye mataifa yetu ya East and Central Africa, maana kuona video clip ya nchi yoyote hapo unaweza ukadhani ni clip ya Tanzania. It's an endless love kuona mataifa mbalimbali yakikumbatia furaha iliyoletwa na wimbo huu katika maisha yao. Kiufupi haipingiki, Enjoy ni wimbo bora kwa mwaka 2023. Me and my brothers Diamond Platnumz pamoja na S Keys tunawashukuru wote mliofanya wimbo huu kuwa wa kipekee kwa njia yoyote, tunawapenda sana." Akasema "Don't forget to listen Until Dead is out now worldwide, Until Dead Challenge." Akaandika Juma Jux featuring Diamond Platnumz streams. Sasa kwa upande wa Spotify umesikilizwa na watu milioni 5, Apple Music ni milioni 1, Deezer ni 12,000, Amazon Music ni 7,000, SoundCloud ni 4,000, Pandora ni 1,000, Audiomack ni milioni 7, Boomplay ni milioni 12, YouTube viewers ni milioni 73. Total streams inakuwa ni milioni 99, sijui unanielewa. Lakini pia akafika mpaka TikTok akasema viewers ni bilioni 4 na video created ni milioni 4, sijui unanielewa. Yani total viewers wa YouTube ni milioni 4, lakini total viewers video created ni milioni 4. By the way, hebu tuambie hapo chini kwenye comment kuhusiana na hizi achievement, kwa kusema kweli, kwa sababu of course number don't lies, number don't lies, kwa sababu ukiangalia hizi numbers of course kwa kipindi cha miezi 5 tu ni namba kubwa kweli kweli kwa kufikisha katika mziki wetu huu. Lakini pia nikasema anyways, wacha nisome baadhi ya comments. Diamond Platnumz alikuja akacomment akaandika hivi: "Wakiweka ngoma yoyote ya mwaka jana kwenye record hizo ndani ya miezi michache hiyo, mi naacha mziki naenda Kigoma kulima mawese huku nasikiliza nyimbo yangu ya mwisho Mapozi." Romy Jones akasema anza hiti ya Jay Melody, achana na Wambea. Si unanielewa. Juma Lokole alikuja akacomment akasema kaka Juma umemsahau shemeji naye mshukuru, kuna kasauti kake pale mwanzoni kazuri hatari. Sijui unanielewa. By the way, hebu tuambie hapo chini kwenye comment kwa upande wako hii imekaaje? Unakubaliana na Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz kwamba ngoma ya Enjoy ni ngoma ambaye ni the best song for 2023 kwa mwaka jana, au unapinga? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zukwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika.